Tunaomba sasa gavana mwenye yako sasa tutengenezee mabarabara na atuchimbie maji tupate kwa wingi na tutengenezee mambo tu.
Maji safi yalikuwa mojawapo ya malengo ambayo ulikuwa umeapa kipaumbele kwenye manifesto yako, na uliahidi kupunguza safari ya raia kutafuta maji hadi kilomita 2 na pia kuongeza idadi ya nyumba ambazo zitakuwa na maji. Ahadi hii imefikia wapi katika utekelezwaji?
Tunaweza kuitekeleza kwa sababu tumeangalia sehemu ambazo kunaweza patikana maji, kama ni mabwawa ya maji tumeangalia, na hivi leo tukipata nafasi tutawaonyesha bwawa ambalo tumelizianza kubwa ambalo linaweza kupatia watu karibu 20,000 ama ward kama 4 maji. Na ni damu ambayo imekaa miaka mingi sana tangu 1961 na ilitengenezwa na mzungu miaka 58 na imejaa matope. Tumetoa matope na tunaendelea kufanya hivyo, na niko na uhakika kwamba katika kila ward tunaweza kupata dams kama hizo ili watu waweze kupata maji. Alafu maji haya tuyaweze kuyasambaza katika nyumba ama katika sehemu ambazo watu wanaweza kupata maji haya. Kwa hivyo ni jambo ambalo linaweza kutekeleza. Inawezekana kwamba jambo hili halitaweza kutekelezwa kwa haraka, na ni kwa sababu ya uhaba wa pesa ambazo zinakuja kutoka serikali kuu. Kwa hivyo suluhisho ambalo sisi tumelitafuta la kudumu, tumeanza mpango wa kitu tunaita a water fund. Tutakuwa tunatenga pesa kila mwaka katika hazina hiyo, na tutawauliza wafadhili pia watusaidie ili tuweke fedha katika hazina hiyo, ili mpango huu wa maji usiwe unategemea hela ambazo zinatoka katika serikali kuu, ndio tuendeleze mpango huu wa maji. Jambo lile lingine kwamba serikali ilikuwa limefanya mpango na likanunua magari ama niseme magari ya kutengeneza dams ni mengi. Tuna gari ambayo inachimba mabwawa na tumechimba mabwawa karibu 10 na kitu tangu niingie katika ofisi hii. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunaweza kutekeleza. Tungepata ahadi mwafaka, na ni jambo tumelizungumzia katika serikali kuu na mikutano ambayo tumekuwa na naibu wa rais na rais kwamba ili tusuluhishe uhaba wa maji, serikali na hela ambazo zinatengwa katika serikali kuu ambayo mpaka sasa zinaendelea kuongezeka zinafaa kupatiwa counties, kwa sababu ni sisi ambao tunawapatia huduma hii wananchi, ilhali serikali kuu imeendelea kuongeza bajeti ya maji kule Nairobi na hawatengenezi mabwawa, hakuna kitu wanafanya. Kwa hivyo ni jambo ambalo linataka suluhisho la kudumu, lakini nimesema kwa hivi sasa tumeuliza wananchi katika kila ward, katika kupitia ule mpango tu nimekuambia public participation. Nimesema hakuna siku tutanunua shamba ya kutengeneza damu. Wananchi watupatie, tuende tuwachimbie ili waweze kuwa wanaweza kupata maji. Katika mipango ile mingine ambayo nilipata ni kwamba katika mipango hii kuna kitu ambacho nakiita last mile. Last mile ya project sustainability. Yaani ukishachimba borehole, ni wakati mgani ambao borehole hiyo maji yatapatikana? Kwa hivyo nimepata katika kaunti ya Makueni walikuwa wanaweza kuchimba kama borehole kama 6 7, lakini kwa sababu ya upungufu wa hela wanazifunika zote. Kwa kizungu tunakiita capping. Nikasema badala ya kufanya capping ya borehole 6, tutumie hizo pesa vizuri, tutengeneze borehole 2, lakini tusambaze hao maji. Mahali hiyo borehole imechimbwa, jambo la kwanza tutahakikisha tumefanya ni kuweka tangi ya maji hapo hapo. Jambo la kwanza, ili tuhakikishe kwamba katika hizo fedha ambazo zimetengwa, na tumefanya hesabu kwamba takriban milioni 1.2 ama nukta tatu tunaweza kupata borehole moja. Tumetengeneza moja hivi majuzi tu hapa katika shule kuu inaitwa Makueni Girls.
Hili suala la ugavi wa pesa, maana umezungumzia suala hilo, kikao ambacho mlikuwa nacho cha baraza la magavana kuhusiana na ugavi wa pesa kati ya serikali kuu na serikali ya kaunti, manake pia ulikuwa katika Senate na ni swala ambalo limekuwa likijirudia. Sasa kama gavana, Je, ni swala ambalo unaona linaweza kutekelezwa kwa urahisi ukiwa katika baraza hilo la magavana?
Shida ambazo tulikuwa tunazipata mimi nikiwa senator ndio shida ambazo nimeziona mimi nikiwa gavana, ndio kwa sababu kidogo katika mabaraza la mawaziri mimi nilichaguliwa baina ya magavana 11 kukaa katika kamati maalum ambayo itazungumzia ama kuangazia jambo hili ama katika mazungumzo ambayo tunakuwa nayo na national government, serikali kuu kuhusu ugawi wa pesa. Mimi nimefanikiwa kwamba katika miaka hiyo yote nilikuwa katika bunge la seneti, nilikuwa ninakaa katika kamati ya hazina, na kwa hivyo nilipata nafasi ya kukaa katika kila kamati ambayo ilifanya mediation zote nilikuwa na nilimwambia naibu wa rais kwamba mpaka wakati maseneta walianza kushikwa na polisi, hakuna siku serikali kuu ilijitolea kwa hiari yao wenyewe kuongezea counties pesa. Kwa hivyo ni jambo ambalo tutaendelea kulizungumzia kwa sababu sisi kama magavana, kama vile tulikuwa maseneta, hatuoni ni kwa nini katika zile functions ambazo ni za ugatuzi, serikali za ugatuzi, hela za serikali katika kitengo cha afya kimeongezeka mwaka huu na bilioni 25. Katika kitengo cha kilimo imeongezeka na bilioni 14. Ilhali katika stakabadhi ama records ambazo zimetengenezwa katika serikali kuu wanasema kitengo cha afya na kitengo cha kilimo kimegatuliwa. Kwa hivyo ni jambo ambalo lazima tuendelee kuzungumza ili serikali kuu na wale ambao wako katika washikadau waanze kuelewa kwamba hawafai kuwa wanaanza kufanya kazi za serikali za ugatuzi, wajipatie pesa, waanze kututengenezea mabwawa katika gatuzi zetu.
Na mtazamaji, tunapumzika kidogo, tutarejea hivi punde na mengi zaidi yakiwemo maswala ya kilimo. Pia tutaweza kumsikiza mkulima mmoja kuhusiana na ujumbe wake kwa Gavana Mutula Kilonzo Junior. Usiondoke hapo ulipo.
Majina naitwa Haron Disia Muthini. Mimi ni mwenyeji na mkazi wa Makueni County. Hapa mahala tuko ni Nziu location in Makueni County. Mimi ni mkulima wa matunda ambayo ni pixie. Awali nilikuwa nimeingilia kilimo ya maembe. Lakini sasa hiyo mwaka 2020 kukawa na ile ilikuwa inaitwa fruit fly. Ikakuwa sikupata mazao mazuri na sikuwa nimeona ukulima ya maembe kuwa na pesa mzuri. So nikaona ni vyema hiyo miembe nikate, niuze kuni, then ni hiyo pesa yenye nitapata niekeze kwa hii matunda ya pixie. Ndiposa nikakuja hiyo mwaka by September nika establish hii shamba yenye unaona hapa ambayo niliweka miti 400. Kila mti sasa iko na uwezo saizi ikiwa na miaka 3 na miezi 3 iko na uwezo wa kunipia kilo 40 kwenda 50. So ukifanya mahesabu kwa miti 400 yenye na expect saizi, utaona ile mapato na expect hii mwaka peke yake kwa hizi mti. Sana sana napenda kufanya ukulima ya off season. Off season ndio kuna pesa. Juu kwa soko inakuanga mahitaji, wanunuzi wanaitaka matunda kwa wingi time ya off season. So time ya mvua unapata matunda iko mingi kwa soko, so bei inashuka. Lakini sasa juu yangu sasa ni ya hii mwezi wa pili na mwezi wa tatu, bei itakuwa iko juu kwa shamba, so na expect kukuwa na mavuno mzuri. Huko ni Ukambani, changamoto ile kubwa sana ni maji. Maji ya kukuza hii matunda ndio kuwe na off season, hiyo ndio sasa changamoto, na hapo ndio sasa the difference ya mkulima wa kawaida na mkulima wa kilimo biashara inaingilia. So kama kuna maji unakuwa kwa fadhali, lakini mwenye hana maji kwake inakuwa ni ngumu. So ni vizuri pia serikali iangazie juu kuna ile project kubwa, mega project ambayo ni Thwake Dam, kama inawezekana ituwekee hiyo maji kwa hizi milima zetu hapa, hii Nzau Hill ama hii Makuli Hill, inapokuwa inaenda eneo ya Konza, pia si wakulima wenye wako hapa tufaidike. Ile kitu naweza taka serikali ya Makueni ikiongozwa na Governor Mutula Kilonzo Junior wazingatie zaidi. Juu wamezingatia wakulima wa mahembe, wamezingatia wakulima wa mifugo, maziwa.
Pia waangalie wakulima wa matunda ya machungwa, ndiposa watu wa machungwa na pixie na sandara juu ziko katika class moja ya uwekezaji wa matunda. Pia nao serikali ya kaunti iangazie na iangalie kwa umakini pia hiyo sekta ya matunda ya citrus, na hiyo itakuwa sisi wakulima wadogo tutakuwa tutafaidika.
Naam, tunaendelea na